Ingia sasa kwa nguvu, action.
Ba mdogo, kamdomo mdomo utauponza.
Tuone mzee. Hapa twende. Atembea zako. Mwache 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 kwanza. Twende Halima, angalia. Safi. 1 2 3.
Unakatisha ndoto, unavunja amani za watu.
Niachie.
KIPESILE oh KIPESILE, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Maana nilikuacha na akili zako kanisumbua.
KIPESILE oh KIPESILE, nafanya mabara.
Bora uwe chizi au kichaa. Bwana kichaa huwa haongei uongo.
Ona umri wako ni mdogo,
Haya, twende ukanionyeshe ulipo mimi.
ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo,
Twende.
Pip, pip.
ila anakuita kigogo.
We.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, we KIPESILE,
Twende nikakuonyeshe mpenzi wangu nampenda.
KIPESILE, KIPESILE wewe, KIPESILE wewe, KIPESILE, KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Twende. Umeniona? Umeniona? Umeona nimependeza. Yaani unaenda kuolewa leo. Umeona? Pisha mbele hapo, pipi. Twende.
Action, njoo.
Shika ba mdogo. Ba mdogo nakuamkia.
Hebu achana mimi, pita hivi.
Nimefanya sasa? Au kwangu
Ondoka. Action.
nimefanya sasa? Au kuamkia ndio imekuwa kosa?
Ina maana hujui kosa lako, si ndio? Hujui kosa lako? Kulikuwa na haja gani ya kutoka hapo kunyanyua hiyo miguu yako na kumtamkia mtumishi wa Mungu maneno kama yale? Kumtamkia ujinga na upumbavu kama ule. Kulikuwa na haja gani? Yaani sasa hivi umeacha kufanya upumbavu wako kutotuheshimu sisi tunaoishi na wewe, kutoheshimu majirani, umeenda hadi kwa watumishi wa Mungu. Wewe unajua sifa ya watumishi wa Mungu katika nchi hii? Unaijua? Rais mwenyewe anawaheshimu watumishi wa Mungu. Viongozi wakubwa wa nchi wanawaheshimu watumishi wa Mungu. Wanapozungumza wanasikilizwa na nchi. Kwa hiyo sisimizi unaenda kumwambia upumbavu kama ule?
Ba mdogo, mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Nimeenda pale kuongea naye vizuri tu, kama sitaki kuombewa. Na nilivyokuwa naongea naye alikuwa kakaa kimya. Inamaanisha yeye ni mtiifu sana na kanielewa. Mimi nimeamua kuacha uchawi na niliahidi kwamba sitomzuru mtu yoyote kutumia uchawi wangu, ila sitaki kuombewa, nataka niache hivi hivi.
Takataka. Hiyo ni takataka unayozungumza. Hivi kuna sijui kuna kitu tumerukia. Ameacha ujambazi lakini kama kusababisha silaha. Sasa nisikize kwa makini. Mimi nimechoka kuongea na wewe kila siku. Umeona? Ukileta ujinga na kutandika makofi afu na kutoroka. Umeelewa? Nenda zangu wasia huko. Action. Aingia sasa kwa nguvu, action.
Ba mdogo, kamdomo mdomo utauponza. Umeongea, nimekaa zangu kimya, nikaondoka. Sasa hayo maneno yote yanatokea wapi? Kama unaondoka si uondoke tu utoroke. Sasa endelea.
Unaondoka si utoke. Sasa hizo kashfa nyingine zinatoka wapi? Wewe sijui nakula sana. Kama unaondoka si uondoke tu utoroke. Sasa hizo kashfa zinatoka wapi? Eti wewe unakula sana ni wewe au? Alafu unaondoka hivyo tu, usiseme endelee. Yaani usinipe onyo, action. Endelea action. Kama unataka kuondoka si uondoke tu utoroke, action.
Sasa kama unataka kuondoka, si uondoke tu utoroke. Sasa hizo kashifa zote zinatokea wapi? Oh, maana nakula sana nenepa. We uli.
Baby.
Choka kushinda ndani muda wote. Tutoke nje at least tukarefresh.
Da. Mimi sijisikii kutoka. Mimi sijisikii kutoka. Kwa sababu bado na uchovu. Hata hivyo mbona hapa tumehamia hivi karibuni? Unachokaje sasa kukaa hapa?
Kwa nini? Kwa nini hutaki? Aha. Unakopa kutembea na mimi. Unajua kutembea na mimi, kukutana na wanawake zako ukiwa na mimi huko nitakuharibia mawindo yako, si ndio? Lama, ndio maana nakwambia yani hujatulia mpenzi wangu. Yaani muda wote wewe macho juu juu tu. Sasa nisikilize. Yaani hapa leo tunatoka wote. Utaondoka na mimi tunaenda kutembea. Sijui tumeelewana. Tofauti na hapo, let's break up.
Break. Break ndio nini?
Tuachane. Ili urudi huko kuokota makopo mtaani.
Mkuu, kwanza nakushukuru kwa kunirudishia mwili wangu. Hakika una moyo mzuri sana. Ila cha pili ni kuombe samahani kwa kila kitu ambacho mimi nimekifanya. Sikufanya makusudi, nilipitiwa tu. Ila kuanzia sasa kila kitu ambacho utaniamrisha nitafanya na nitatenda kwa weledi mkubwa sana. Sitafanya makosa aina yoyote yale, maana sitaki tena kurudi kwenye ile hali ambayo nilikuwa.
Nilikuwa nateseka sana. Jua lilikuwa likinichoma hadi nasikia mifupa inataka kupasuka. Yaani mradi tu maneno, moja to action. Nilikuwa nateseka sana.
Nilikuwa nateseka sana. Yaani jua lilikuwa linanichoma kiasi kwamba nilikuwa nahisi mifupa inataka kupasuka. Na ndio maana thubutu kusema kwamba siwezi tena kurejelea makosa ambayo nimeyafanya. Nakushukuru sana mkuu wangu.
Lakini naomba pia uniombee msamaha kwa mama yako, mama mkuu. Mwambie nimejifunza na sitorudia tena. Nitafanya kilichonileta hapa duniani na sio ule upuuzi ambao ulisababisha mpaka nikapewa adhabu. Sawa, moja to action. Lakini pia
Lakini pia nilikuwa nakuomba mkuu, uniombee msamaha kwa mama yako. Hakika nakiri sitofanya tena ule upuuzi ambao nimeufanya. Nitafanya kila kitu ambacho atakuwa ananiamrisha na nitafanya kazi yangu iliyonileta hapa duniani.
action.
Sasa nisikilize. Kuna sehemu nataka nikutume. Ukachukue mzigo. Mzigo wa hazina. Uende kwenye yale makaburi yalikuwepo nyuma ya ule msikiti. Kuna mtu utamkuta amevaa kitambaa chekundu na kaniki nyeusi. Na ukifika pale kohoa. Ukisha kohoa ndio itakuwa ishara kama, na
Ukishakohoa atakutambua. Atajua moja kwa moja kwamba nimekutuma mimi. Moja mbili tatu action. Na ukishakohoa
ukishakohoa atakutambua na moja kwa moja atajua mimi ndo nimekutuma. Na akishakupa huo mzigo, hakikisha usiongee na mtu yoyote, usigeuke nyuma. Yaani hata kitu chochote kitokee, usifanye kitu chochote kile. Sijui umenielewa?
wewe angalia mbele. Angalia mbele ukiwa umekumbatia mzigo mpaka utakapofika hapo. Moja mbili tatu action.
Hata kitokee kitu chochote, wewe usitetereke wala usifanye kitu chochote. Wewe angalia mbele ukiwa umekumbatia mzigo mpaka moja kwa moja hapa. Na ikitokea umenikuta, utanikabidhi. Na kama hujanikuta, utaweka kwenye kile chumba cha siri. Umenielewa?
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa na nimesikiliza maelekezo yako yote vya kutosha. Nitafanya vile ulivyosema.
Sitovunja masharti.
Nitafanya vile ulivyosema, wala sitovunja masharti.
Sawa. Kavae nguo zako uende.
Haya, ukifika hapo kidogo jipapase kichwa, mwambie mkuu, nywele bado. Sasa mwambie unataka nywele za nini? Ili ukatambe. Baki na kipara. Baki na kipara. Nenda kustauta kidogo kidogo. Action.
Sawa mkuu, Nitafanya vile ambavyo umesema. Samahani mkuu, nywele bado.
Asante. Yaani.